Huku wakiwa wamezongwa na aibu, nyuso zao wakiwa wamezificha, sita hawa ambao ni viranja katika shule ya upili ya wavulana ya Alliance hatimaye walifikishwa mahakamani hii leo kujibu mashtaka ya kudhulumu wanafunzi wenzao kwa kile kinachosemekana kuwa ni kuwaadhibu, wakipewa idhini na waalimu wao. Na hapa mmoja baada ya mwingine wakakana mashtaka ya kuwatesa wanafunzi wenza kwa kuwapa kichapo cha mbwa, mbali na kuwalazimisha wengine kulala juu ya kaburi la muasisi wao. Hakimu naye hakuwa na budi ila kuwaachilia kwa dhamana ya shilingi 50,000 kila mmoja na dhamana nyingine ya shilingi 20,000, na iwapo watapatikana na hatia, wanafunzi watano kati yao watalazimika kupelekwa kituo cha kurekebisha tabia na mmoja atatumikia kifungo gerezani kulingana na umri wake. Huku hatima ya wanafunzi hawa sita ikiwa mikononi mwa hakimu huyu, bodi ya shule ya Alliance kwa kauli moja imeamua kuwapunguzia viranja hawa sita mamlaka na kutoa hakikisho kwamba dhuluma hizi hazitatokea tena. Naye katibu mkuu wa chama cha waalimu Wilson Sossion amejitosa kwenye mdahalo huu akimtetea mwalimu mkuu wa Alliance ambaye alistaafu hivi majuzi.
Let us discuss if truly there is bullying. And if there was a quality assurance and standard report that was generated, Mr. Minister, go back to Alliance and let it be presented to the Board of Management, be discussed by teachers, PT and everyone else.
Na sasa ameitaka ripoti iliyotolewa kuwekwa wazi pasi na mapendeleo. Na hadi tukienda hewani, wanafunzi hao sita walikuwa bado wako korokoroni. Nikiripotia Citizen Weekend, mie ni Swaleh Mdoe.